Wanaume, kujeni hapa, hii video ni yenyu kwa sababu if you are, kama uko miaka ya from 18 years to 35 years na umeshindwa kabisa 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 kuperform, nataka uwatch hii video mpaka mwisho kwa sababu nataka uache kutumia kitu tunaita blue pills, what we call sildenafil. Sildenafil tumekuwa tuki misuse na hatujui madhara ambayo inatuletea sisi kama wanaume. Kitu ambacho unakiangalia kwa sasa ni performance ya leo, which is give you that false performance. So sildenafil kuanzia the normal hii zenye tunatumia, zenye tunanunua kwa pharmacy outlets, we normally take 50 mgs and 100 mg. Kuna zingine ambazo tunaziita tadalafil, which range from 20 mg kwenda chini mpaka miligramu 5 na 20. This is tadalafil. Hizi sana sana zinatumika na watu wenye wako na shida zingine za maybe high blood pressure, wenye wanajaribu kucorrect vitu kama tunaita aje prostate. Sana sana hao ndio wanapatiwa hizi low dosage, lakini sisi wenye ambao tunataka performance tumekuwa tukitumia hii. Na hii video purposely nimekuja kuitengeneza kwa sababu yako wewe mwenyewe. Nimesema kama uko kati ya miaka 18 kwenda hadi miaka 35 na umeshindwa kabisa kabisa kuperform, Game imekulemea kabisa kabisa kabisa, nataka uache kutumia sildenafil, and we also call them blue pills. Hizi zinakuharibu bila wewe kujua. What you can do in our pharmacy outlets today, kuna zile supplements ambazo zimekuja and they are proven, tested and proven to increase your performance. So ukitumia hizi, najua you'll thank me later, you'll not regret watching this video. So ukienda kununua ile supplement, na kama maybe tumesema tuna cancel hii, so we are going for the natural remedies. Natural remedies, kuna zile product ambazo ziko kwa mafamasia ama the pharmacy outlets ambazo unaweza nunua zile dawa. Wakati ambapo unaenda kununua, nataka uangalie kama ile dawa iko na kitu tunaita L-arginine. L-arginine, L-arginine itakusaidia wewe kuweza kuincrease ule msukumo wa damu kwenye zile mishipa za kile your penis. This one help the nitric oxide naturally. Inasaidia nitric oxide kuongezeka wakati unapohitaji kufanya mapenzi. Just the same way sildenafil huwa ina increase nitric oxide concentration pale kwa penis ama kiungo chako cha kiume. So when you're taking this, when you're buying that supplement, make sure it has something we call that arginine. Arginine itakusaidia sana na ina mimic whatever the sildenafil inafanya. Haikudhuru, haidhuru figo zako, haidhuru maini zako, and at the same time you can use it for long, even more than one month. Ile supplement ambayo unaenda kununua, bado angalia kama iko na kitu tunaita ginseng. Ginseng. Ginseng, sitaki kuwa specific na the origin of this cause kwa sababu tuko na zile Korean red ginseng, but bora tu ikuwe na ginseng, itakuwezesha sana na kureduce. Unajua sana sana wanaume tunalemewa kuperform sana sana juu ya stress.
Stress na kitu ingine tunaita circulation, blood circulation. Sababu unajua for you ku maintain ule uume kwa muda mrefu ukuwa umesimama, lazima kukuwe na blood flow, lazima damu ikuwe inatembea kwenye zile mishipa ambazo tunaziita cavernosum ama the spongy tissues za your penis. So circulation is the key ambayo inasaidiwa na ginseng here. Ginseng bado inakabiliana na other stress, physical and in vitro, ama zile stress zinazotokana na mwili wako zenye hauna control, hawezi jicontrol to they are just there. So ginseng inasaidia to block ama kureduce hizo stress. So kitu ingine inasaidia ni kureduce ama ina act kama antioxidant. Antioxidant ni zile vitu ambazo zinaweza fanya erection isifanyike ama ambapo inafanyika whenever you get a hard erection within 2 to 1 to 2 minutes unapata umerelease, yeah, without achieving maybe unajua mwanamke wako ile time anachukua kukua kuridhika ama to be satisfied. So when you are going to buy those supplement, make sure it has L-arginine, ginseng. We also have zinc. Zinc is very very useful. Tunahitaji sana sana zinc sisi kama wanaume kuyaunda yale manii for the sperm formation, na bado inasaidia ile hormone mwanaume anakuanga nayo ambayo inakupeanga ile psyche ya kufanya mapenzi anytime you feel aroused ama umetamani kulala na mwanamke. Tuko na hiyo hormone tunaitanga testosterone. Testosterone kwa mwanaume, hii ndio ina maintain ama inasaidia the mood ama hamu ya mapenzi, basically that. So unapata zinc, it is linked to boost testosterone. So hiyo supplement tumesema iko na L-arginine, ginseng, zinc na kitu tunaita Vit D3, ikuwe na vitamin D3. Vitamin D3 bado inasaidia testosterone hormone. So wakati unaenda kununua hizi, make sure iko na hizi vitu ambazo nimetaja hapo. Iwapo hautaweza, iwapo mfuko wako hautakuallow kununua hizi dawa, we have also the natural, ile kitu ambacho unaweza pata kwa urahisi sana hata hapo kwa soko, hapo sokoni, hapo Kiswahili ni ngumu, hapo sokoni mwenye tunaita beetroot. Beetroot bado itakusaidia just the same way. Kama utaweza kuafford hizi vitu zote zenye tumetaja hapo awali, beetroot itakusaidia sana with nitric oxide. Nitric oxide ndio tunahitaji sana sana wanaume kuweza kumaintain ule uume huku umesimama kwa muda mrefu. So make sure you form a habit. Kuwa na ile mazoea ya kublend beetroot. Beetroot hata unaweza ichew tu, unaweza itafuna tu kama carrot. So kama kabisa kabisa hautaweza kuafford that supplement, make sure your diet iko na beetroot on a daily basis. In a span of mwezi moja hii isipofanya kazi, just come and claim your minutes that you used to watch this video. So nataka muachane kabisa kabisa na sildenafil. Sildenafil kenye inafanya ni kusaidia nitric oxide. Nitric oxide which is used to relax your blood vessels, hapo kwenye uume wako.
So just the same way nitric oxide inasaidia kurelax, just the same way the beetroot ita supply the same nitric oxide, eh? And it is natural, no side effect, no nothing. We have said we also have that supplement that contain hizo vitu ambazo tumetaja hapo. So kama utakuwa na swali yoyote ama kitu yoyote ambacho ungetaka niangazie kuhusu performance ama nguvu za kiume, natural method only. Chemical, I don't advocate for chemical, the sildenafil and others. Nataka kitu yenye itakulast kwa muda mrefu, kitu ambacho unaweza tumia kwa muda mrefu na hakina side effect. So kama uko na any question, kuja kwa inbox ama kwa comment section hapo chini, wacha swali lako, uliza swali ama kitu ambacho uko nacho that you want to ask. Otherwise, asante kwa kuwatch hii video. Make sure you subscribe, like and don't forget to